Eyo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tunaona maandishi ni mekundu ili twende sawa. Siku ya tarehe 8 Februari mwaka 2018 ndio siku ambayo Sallam SK ambaye ni kati ya wale mameneja wa Diamond Platnumz, kama tunavyofahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu mwenye mameneja watatu, yani yupo Sallam SK, yupo Mkubwa Fella na Babu Tale. Lakini siku ya tarehe 8 Februari mwaka 2018 ndio siku ambayo Sallam aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kwa wale viongozi, kuna kiongozi mmoja ambaye hatutapenda kumtaja jina kwa sasa wa Clouds, kwamba ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo haviendani na tasnia inavyohitaji. Kwa hiyo amemheshimu tu kwa sababu ya Joseph Kusaga, lakini singekuwa Joseph Kusaga angeweza kuanika mabaya yote ambayo anafanya kwenye industry. Hayo ni maneno ambayo aliandika Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba angeweza kumwaibisha kiongozi fulani wa pale Clouds kwa huo muda, na akataja mengi ambayo anayafanya mabaya katika industry, lakini cha kufanya amemheshimu Joseph Kusaga ambaye tunafahamu kabisa Joseph Kusaga ndo CEO wa Clouds Media Group kwa ujumla. Sasa toka siku hiyo ambayo Sallam SK ameweza kuunlock kitu kama hicho, Clouds waliweza kuzima ngoma zote za WCB. Yani hakuna ngoma ya Mbosso, hakuna ngoma ya Lavalava, hakuna ngoma ya Harmonize kwa kipindi hicho, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alikuwa bado yupo katika lebo ya WCB Wasafi. Kwa hiyo ndo ngoma zikazimwa toka siku hiyo. Sasa bifu likaanza rasmi, ikawa hakuna kusikika sauti ya mtu yeyote ambaye anatokea katika lebo ya WCB katika chombo chochote cha Clouds Media Group. Yani tunaiongelea Clouds Plus, tunaiongelea Clouds TV, tunaiongelea Clouds FM. Kwa hiyo toka siku hiyo ndo ngoma zikawa zimezimwa, ndio that, na kila kitu kikawa kimeendelea na bifu likawa limeanza rasmi. Tunafahamu kabisa kwamba Joseph Kusaga ni mtu ambaye hajawahi kuongea sehemu yoyote kuhusiana na kitu ambacho tumekuwa tukikiona. Tumekuwa tukimuona Joseph Kusaga akiwa karibu kabisa na yule CEO wa WCB au wa Wasafi kwa ujumla ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Sasa watu wanajiuliza, je, hao watu wanatuektia au vipi? Kwa sababu inasemekana ngoma zake hazipigwi Clouds, lakini yeye kama yeye na Diamond Platnumz wana mahusiano mazuri. Je, hapa kuna drama ambayo inaendelea ndio that, na hapa katikati as we know, nafahamu kabisa kwamba zilikuwepo rumors ambazo zinasema mmiliki wa WCB au mmiliki wa Wasafi ni Joseph Kusaga, na yeye ameweza kufanya mahojiano na kituo cha Wasafi ambapo alifanya interview na Jonijo katika kipindi cha Bartender. Ameweza kuunlock mambo tofauti tofauti ambayo yanahusiana na Wasafi pamoja na Clouds kwa ujumla. Mkurugenzi wa Clouds Media Group ambaye anafahamika kama Joseph Kusaga ameweza kunyosha maelezo. Swali ambalo aliulizwa ni kwamba kwa nini hampigi ngoma za Diamond Platnumz? Akasema kwamba watu wa Clouds niliwaambia kwamba sitaki kusikia bifu ya mtu yeyote na niliwaruhusu wapige ngoma zote za WCB ndio zatu, lakini walichokifanya WCB ni kwamba wale mameneja wa WCB walimwambia Joseph Kusaga kwamba awaandikie barua kwa nini alikuwa apigi ngoma zao kwa miaka 5. Joseph Kusaga akasema hicho kitu kilinishinda mimi kuandika barua kuelezea kwa nini nilikuwa sipigi nyimbo kwa miaka 5, na ni kitu ambacho sio sahihi kwa sababu Clouds tulikuwa tunapiga nyimbo zote miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo nilishindwa, na tukaona tuendelee hivyo hivyo, tukaendelee kuzima ngoma za WCB, tuendelee na maisha mengine. Ndio kitu ambacho aliweza kukiweka wazi, lakini alisisitiza kabisa kwamba hana tatizo na msanii yoyote, hana tatizo na Diamond Platnumz, hana tatizo na Alikiba na hana tatizo na lebo ya WCB Wasafi. Na kitu kingine alisisitiza kwamba wafanyakazi wa Clouds ni wafanyakazi ambao wanapenda sana beef, lakini Joseph Kusaga alisema kwamba wafanyakazi wa Clouds nimewahasa au nimewaambia sitaki kusikia beef na msanii yoyote. Kwa hiyo pigeni ngoma za kila msanii yoyote ambaye yupo katika tasnia. Joseph Kusaga aliweza kuongelea mambo tofauti tofauti, aliweza kuunlock mishe tofauti tofauti, na aliweza kukana kabisa ile issue ambayo inadaiwa kwamba yeye ni mmiliki halali wa Wasafi Media. Alisema mimi namsupport Diamond Platnumz lakini sina share yoyote katika Wasafi. Mimi najua una maoni, tunaekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.